Hapa Dar es Salaam tunaelezwa mazingira bora kwa wanafunzi kupata elimu ya dunia na ya kiroho imeelezwa kuwa njia mojawapo ya kuandaa wasomi wenye hofu ya Mungu na wenye kulipenda taifa lao. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Kinondoni wakati wa hafla ya utoaji zawadi kwa wanafunzi waliohitimu elimu ya msingi shule ya Mtakatifu Columbus Makongo Juu jijini Dar es Salaam, afisa elimu na takwimu wa wilaya hiyo Saidi Hanga amesema malezi ya kiroho shuleni ni sehemu ya kujenga utu, kauli iliyoungwa mkono na wadau wa elimu.
Sisitize zaidi katika elimu ya kiroho kwa sababu elimu ya kiroho ndiyo inayojenga utu wa mtu. Haya yanayofanyika tunasikia leo kwamba huyu anadiriki kuchukua silaha na kuua wengine, anadiriki kufanya masuala mengine ya kinyama, sababu wengi wao yawezekana wamekosa elimu ya kiroho. Kwa hiyo ni changamoto sasa ambayo shule zetu inatakiwa ichukue na ifanyie kazi kwa kasi zaidi kuhakikisha kwamba kila kijana anayetoka shuleni basi awe amepewa elimu ya kitaaluma, lakini pia elimu ya kiroho nayo, ili iweze kusaidia kuweza kuishi katika jamii yake.
Lakini tumtangulize Mungu kwanza, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha akili. Maandiko anasema kwenye kile kitabu cha Ayubu 32 mstari wa 8, anasema ya kwamba imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi yake Mwenyezi wapa akili. Kwa hiyo tumtangulize Mungu anayewapa watu akili.
Kama Biblia inavyosema, mtoto mlee katika njia njema impasayo, nayo hata iacha hata akiwa mzee. Kwa na sisi tunawashauri sana wazazi kwamba kwa maisha ya kiroho yale ambayo wanapata hapa shuleni, pia hata kwa nyumbani waweze kuendelea, kwa sababu tunaamini ya kwamba katika kumlea mtoto kiroho, basi hata maisha ya kimwili pia anaweza kufanya vizuri.
Mtoto katika kiroho ndio unatengeneza tabia njema kwa mtoto, kwa maana atakuwa na zile kanuni za kusema itabidi nimuogope Mungu. Hatutaona tabia mbaya. Tabia mbaya zinatokana ni kwa sababu watoto wanapokuwa hawana Mungu mioyoni mwao, tabia nyingi zinakuwepo, kwa sababu wataiga tabia ambazo sio za kwao.
Kwa kuwapa watoto elimu ya kiroho mashuleni inawajenga pia kwa wao wenyewe miongoni mwao watoto kuweza kuwa na nidhamu ya kila kitu wanachokifanya katika masomo. Watakuwa wanazingatia masomo, kile mwalimu anachowafundisha watakizingatia na watakisimamia na watakifanyia kazi.
Hayo masomo yametufanya tujifunze jinsi ya kumtegemea Mungu kiroho, kimwili, kazi na kikazi, kazi yoyote tunayofanya. Bila Mungu hatuwezi kufanya chochote.
Nimejitayarisha pia na nina uhakika kwamba nitafaulu.
Pamoja na mambo mengine, afisa elimu na takwimu wilaya ya Kinondoni amewataka wamiliki wa shule mbalimbali kuepuka udanganyifu katika mtihani ili watoto waweze kutimiza malengo yao ya kupata elimu kwa njia inayostahili. Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za mataifa mbalimbali.